Ni siku ya jana kwa saa za Marekani kulikuwa kuna mwendelezo wa usikilizwaji wa kesi zinazomhusisha rapper Sean Diddy Combs ama Puff Daddy, and kuna hili kubwa ambalo kwa sasa limeweza kuwashangaza watu wengi sana baada ya kudaiwa kuwa rapper Kanye West na mkewe Bianca Censori walihudhuria kusikiliza kesi hiyo kwenye mahakama ya huko Manhattan, New York, lakini walizuiliwa na maskari na kufukuzwa katika eneo husika. Imeelezwa kuwa rapper huyo alikuwa Japan, so alifly kutokea Japan mpaka Marekani moja kwa moja na kuambatana yeye pamoja na mkewe mpaka kwenye mahakama hiyo husika ambayo usikilizaji wa kesi za Diddy unaendelea. Na Kanye West alifanya hivi kama sehemu ya kumsupport mfanyabiashara huyo na pia bilionea, yani Sean Diddy Combs, lakini hakufanikiwa licha kuweza kusogea eneo la karibu na mahakama husika, lakini karibu na eneo la mahakama, lakini hakufanikiwa kupewa access ya kuingia. So huu ni mmoja wa watu ambao walikuwa katika karibu ama kwenye eneo husika, na ametolea ufafanuzi juu ya kile ambacho kilichukua nafasi, na utafahamu tu Kanye West tangu mwanzo, tangu kukamatwa kwa rapper Puff Daddy, aliweka wazi kuwa atakuwa behind kumsupport Puff Daddy, na hii kutokana kwamba kile ambacho anakiamini ya kuwa kuna michezo ambayo inafanyika behind tofauti na hiki ambacho tunakifahamu katika ulimwengu wa kimwili zaidi. So alikuwa anataka kupiga hatua nyingine ya kuhudhuria kwenye mahakama, lakini imeshindikana. Sikia hiki ambacho anakisema hapa mmoja ya mashahidi hawa. Hii hapa ni SnS Management.
Guys, hot, hot exclusive right here for you first. Kanye West was in the building this morning. That is the reason for the freak out, why they had to go into the room, the robe room, because Kanye showed up here this morning with Bianca Censori. I'm guessing she was dressed. I don't know. I know they arrived at Newark Airport last night at 9:30 p.m. This is intense. Kanye was here. They had that whole big meeting because the government was like, he cannot come up here. He will sway the jury to be on the Ye side. I mean, I'm not down with Ye. I'll put that out here now. I'm a Jewish man, so all the stuff he's doing, there's no way I can ever get down with that. But wow, Kanye was here, and Kanye, this is probably the first club that he was kicked out of, a federal court building. Go figure. Kanye thought he was going to show up, man, and just give him a little Yeezy. He thought he was going to go a little cray on him.